Global Exclusive.
Mwingine pia anaweza kwa mwenzako kwa kupata nafasi ya kucheza. Hata mtu anavaa vizuri lakini hana nafasi ya kulala. Ya, unajua mpira Afrika na mpira wa Afrika unachezeka mambo mingi. Watu wanatumia mambo nyingi, unajua kitu nimezaliwa nacho. Ile tunatafuta namna nyingi, sio kwamba kitu nimeforce kucheza mpira au nimecheza mpira kwa ukubwa, hapana. Ni talent yangu. Cha muhimu ni kujikinga basi. Lakini talent yangu nitaichezea ilivyo Mwenyezi Mungu amenipa. Sio kwamba naweza kufanya mtu vibaya kwa mimi nipate nafasi ya kucheza, hapana. Kama ilikuwepo kama unafanya hivyo, tangu nilikuwepo mdogo, nilikuwepo mambo, nilikuwepo napenda kufanya hiyo, lakini ilikuwepo sio talent yangu, ndio umeona nakayacha. So mpira ndio talent yangu mimi. Kwambie yes na Bifa TSHISHIMBI sidhani. Lakini sijui kama kwenye moyoni wake. Kwa nini hatujui mioyo ya watu, umeona?
Global Exclusive.
Kuna kauli moja alitoa kocha Charles Boniphase Mkwasa Master kuhusu wachezaji mmepoteza fitness. Yaani hii ilikuwaje au hii unaizungumziaje?
Ya, kwenye mazoezi ya kwanza ilikuwepo hivyo, lakini sio kwa wachezaji wote nadhani. Kulikuwepo wachezaji wachache, walikuwepo fitness yao ilikuwa sio vizuri. So kwa sasa hivi nimetamaza wachezaji wengi jilivyo wanafanya mazoezi, inaonekana tu mtu yote yuko tayari na fitness iko vizuri. So tusubiri tu kama wiki ijayo, najua wachezaji wote watakuwepo vizuri sana.
Tshishimbi uko nje, labda unasumbuliwa na nini, labda nini kimekusibu mpaka uko nje mazoezi haya?
Si unajua hata kwenye tumekaa sana, tumekaa muda mrefu, tulikuwa tufanya mazoezi na tukaanza kufanya mazoezi manyumbani nyumbani kama mwalimu ametuachilia poka. So muda tumeanza mazoezi ya timu, ilikuwepo tu mshtuko wa mguu, umestuka tumbo, nafuatilia matibiu, naenda hospitali kila siku, najua by wiki ijayo nitakuwepo nishaanza mazoezi.
Kwa hiyo utakosekana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC.
Ya, nadhani sitakuwepo.
Utakuwepo. Draw ya FA imetoka, mnacheza na Kagera Sugar. Labda na Kagera Sugar imekuwa ni timu ambayo inawasumbua sana.
Ya, na naweza kusema mechi yenyewe ya Kagera tulicheza ya ligi sijaiangalia na nilikuwepo sitakuwepo, nilikuwepo sijakuwepo, na nadhani kama kipindi hiki tumepumzika kwenye mambo ya makorona, nadhani maybe mambo mengine yanaweza kubadilika kwenye mipango ya timu, akina mwalimu jilivyo tunaandaa timu yetu. Nadhani mechi itakuwepo kama mechi yote, hatuwezi kuongopa Kagera, ni timu kama timu yote. Nadhani mchezo utakuwepo mzuri na tutaweza kupata ushindi.
Mtaweza kupata ushindi na nafasi yenu ndio macho na masikio ya mashabiki wa Yanga yapo katika kombe la FA. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni kama mmesinzia.
Ya, focus yetu kubwa ni kwa sasa hivi ni FA. Nadhani hamna kitu ambao tunahitaji sana kama kuchukua ubingwa wa FA. Nadhani wachezaji wote wako nacho mkichwa, tumejitayarisha, tusubiri tuona nini itakuwepo, lakini kwenye focus yetu na objective yetu ni ya kuchukua kombe la FA. Yeah, so kitu naweza kuambia pia mpande wa mashabiki, tusharudi kama kawaida yetu, waendelee tu na kusupport timu. Wanajua pia mambo ndogo ndogo isha badilika, najua timu yao itakuwepo vizuri.
Wachezaji wa kigeni wakija Tanzania kucheza kusakata kabumbu wamekuwa wanamtaja kama Patrick Yondani kama ndio beki bora ambao wanamtazama na wanamwangalia. Labda ukiwa kama mchezaji wa kigeni, ni kipi ambacho mnakiangalia na kumtunuku Kelvin Yondani kuwa kama ni beki bora au kuwa ni beki wa muda wote ambayo amekuwa anatawala nafasi yake, hakuna wa kumpiku Tanzania?
Ya, unajua kwa kipindi hizi kukuta mtu kama Kelvin Yondani na umri iko nayo sasa hivi hapa na anacheza, anajiheshimu, ana discipline yake na anafanya kazi yake vizuri, sio kwa wachezaji wote. Sio na discipline ya wewe mwenyewe. So ni mchezaji ambao ukija anakupokea vizuri, hana kana beef na wachezaji, Anaka na ujeuri, yani mtu yenyewe anaamua kufanya mambo ya yenyewe anapenda kufanya. So anafurahi na watu yote, unajua anafurahi na mtu yote, ndio umeona wachezaji wote wakija wanapenda kuongea naye, na mtu mwenye utani sana, unajua mtu mwenye utani lazima mtu yote atampenda kumsogea karibu. So sio kwa ubaya au kwa mambo ya ovyo ovyo, hapana. Lakini ni mtu ambao anapenda kuongea na watu vizuri sana. Ndio umeona wachezaji wanampenda kwa ni karibu, na mchezaji mzuri kwa nini anafanya kazi yake fasi alipo. Anafanya kazi vizuri na ana experience sana. Anajua control, yani ni position yake.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza nyewe wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa kwa mchezaji kama Kelvin Yondani.
Ni vitu vizuri sana ya kujifunza. Vitu kwake vizuri vizuri ni vingi sana kwa kujifunza, umeona. Ana kwa uchezo kwanza, jilivyo anacheza mpira wake, anacheza mpira wa kujiamini na kujituma kwenye fasi yake. So ni kitu kubwa kwa kujifunza kwake. Yeah.
Na msimamo wa VPL katika top scorer ni Meddie Kagere. Nyie Yanga ni kama mmesuasua. Unadhani ni nini ambacho kinawakwamisha na nyie kuwa katika nafasi zile, maana mpinzani wenu yule ni kama kachukua back to back?
Mi naweza kusema kitu na kitu kina na kipindi kyake. Umeona? Sio kwamba leo amechukua na kesho kutakuwepo mwingine au mpande wa Yanga au mpande wa timu nyingine. Siwezi kusema tu yeye ndo atakaye chukua miaka yote, hapana. Nadhani pia mwaka ujao maybe wachezaji wetu wanaweza kutengeneza na nafasi hiyo kwa kuchukua.
Na mchezaji gani ambaye unaweza kwa msimu ujao anaweza akampiku Meddie Kagere na kuwa nafasi ile ya kwanza?
Wachezaji wapo na hata kuwepo sio wenyewe, na wachezaji pia wa kigeni wataongezeka pia, na wachezaji pia wa bongo wataongezeka. So tusubiri kama usajili wa wachezaji ukifika, najua kutakuwepo wachezaji wanaweza kufanya vizuri na kusaidia timu.
Dressing code yako inamaanisha nini?
Papa Wemba. Papa Mukulu. Kwenye mambo ya fashion mimi sina kaa mambo ya fashion au nini, hapana. So mimi napenda kujiweka tu mwili wangu safi, kukaa smart muda yoyote. So mimi sina kana mambo ya hivi hivi, hapana. Naweza kuwa na nguo moja lakini jilivu unaifuria na unaivalia kupendeza tu kawaida tu.
Kwa nini wachezaji wetu wa kibongo hawa yani wanakuwa sio nadhifu? Maana tumekuwa tunashuhudia nyie wachezaji wa kigeni ambao mnakuja ndio mnakuwa kama mfano wa kuigwa. Kwa nini hivi ulivyopendeza usiwaambukize na wachezaji wetu?
Nadhani maybe muda mwingine unaweza, yani mfano unaweza kukutolea, unaweza lakini ukuta mtu avaa vizuri lakini ana nafasi ya kulala. Umeona ndio hivyo. So usitegemee tu kama mtu anavaa vizuri ndio amekamilika maisha, hapana. Umeona, mtu mwingine anaweza kutumia gharama ya kuvaa, lakini mtu mwingine anatumia gharama ya kujenga nyumba. Yaani vitu tofauti, umeona. So na kwenye mainchi kuna style ambao mtu ashazoea nayo, ametoka kwenye nchi yao, wamezoea hivi, yani ni attitude yao kama culture fulani. Wewe unajua Wakongo wingi sio paka mingi, wingi sana wanapenda kujiweka smart sana. So ndio hivyo.
Mtu akisema Tshishimbi ni mtu wa aina gani, unaweza ukajielezea?
Yes, naweza kujielezea. Tshishimbi ni mtu anapenda kuwa na watu vizuri, hapendi matatizo na watu, hapendi mambo ya kukumbana kumbana na watu. Lakini jilivyo watu wanamfikiria ni tofauti. Unajua mtu yote ana hisia yake. Unaweza kahisia mtu vibaya lakini sura ikakudanganya. Umeona? So ukikaa na mtu karibu, wewe kapata maukweli wengine. Yeah.
Mimi mmoja wapo.
Wewe mbea wa kwanza.
Haya, Tshishimbi, tunamalizia hili tunamalizia la mwisho. Unaamini kwenye misumali?
Yeah, unajua mpira Afrika na mpira wa Afrika unachezeka mambo mingi. So watu wanatumia mambo nyingi, unajua kama dilivyo mtu anaweza kafanya mambo ya kupata hela kwenye namna nyingi. Kama dilivyo tunatafutaka hela, hela tunatafuta namna nyingi. Kuna watu wanaua wenzao kwa kupata hela. So mwingine pia anaweza kaua mwenzako kwa kupata nafasi ya kucheza. Lakini kama mpande wangu mimi dilivyo mimi, Sio kwamba kitu nimeforce kucheza mpira au nimecheza mpira kwa ukubwa, hapana, ni kitu nimezaliwa nacho. Yaani ni talent yangu. Cha muhimu ni kujikinga basi. Lakini talent yangu nitaichezea ilivyo Mwenyezi Mungu amenipa. Sio kwamba naweza kufanya mtu vibaya kwa mimi nipate nafasi ya kucheza, hapana. Nabidi mimi mwenyewe najiamini na ndivyo nafanya. Kama ilikuwepo kama unafanya hivyo, hatuwezi kufanya mazoezi. Ungekepo nyumbani, ukachukua vitu vyako vile, ukaenda kucheza navyo mazoezi. Umeona, ukacheza navyo mechi. Kwa nini tunafanya mazoezi? Sikuwa isaidii, sasa mazoezi ndo muhimu kuliko mambo yote. Tangu nilikuwepo mdogo, nilikuwepo mambo, nilikuwepo napenda kufanya hiyo, lakini ilikuwepo sio talent yangu, ndio umeona nakayacha. So mpira ndio talent yangu mimi.
Nimeona hapa katika mazoezi Molinga anakutania, Ngassa anakutania, akakupiga na mpira. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo umekuwa ni mtu wa watu. Labda hiki kitu kinaashiria nini sasa katika kikosi au kwa wachezaji wako, kwa wachezaji ambao mko katika timu yako moja?
Hii si wa, unajua mimi hamna mtu ambao anaweza kusema, sijui kama moyoni wake, lakini sijui mtu ambao anaweza kumwambia hapa kuna beef na TSHISHIMBI, kukwambia yes na beef na TSHISHIMBI, sidhani. Lakini sijui kama kwenye moyoni wake, kwa nini hatujui mioyo ya watu, umeona? Lakini mimi watu wote napenda kutaniana, napenda kucheka na watu wote. Ilivyo nimezoea.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.